Tembo, umeliona pira bwana Biriani?
Lile inaitwa pira zuzwa lile. Lile inaitwa pira zuzwa. Anapiga zuzwa, anapiga fundi yule Max Nzengeli. Hatari mwanangu.
Bwana, ushindi wa magoli 5 leo hii Young Africans kidedea kabisa. Mnamfuata El Merreikh kutokea pale nchini Sudan. Pengine tutarajia kitu gani haswa? Hatua ya makundi kitafanyika kama kilivyofanyika ama ndo tayari kama tulivyoona kwa Al Hilal mkatoka vichwa chini, huku hakuna kwenda kombe la shirikisho?
Salamu kashazipata. Yeye Al Merrikh salamu kashazipata na kashajua kwamba Yanga ni timu gani. Na yeye mwenyewe anaijua kwamba hii ndio timu ambayo iliwakilisha Afrika Mashariki na Kati pamoja na watu weusi wote wa Afrika, tukafika paka fainali kule Uarabuni. Na hata hivyo alitutoa kifigisu tu. Lakini ubingwa ulikuwa wa kwetu. Ubingwa ulikuwa wa kwetu kaka.
Sheria lazima ifuatwe.
Sasa sheria zenyewe si ndio hizi ambazo hata Ulaya hakuna.
Ambazo tumemwona Azam FC pia jana katolewa hivyo hivyo.
Yeye katoka kwa penalti. Yeye katoka bado mtoto mdogo yule. Azam bado mtoto mdogo. Serious mimi nakwambia. Azam bado mtoto mdogo.
Bwana, tumzungumzie Max Nzengeli. Magoli mawili amefungua na amefunga pia ukurasa mzima wa mabao. Pengine hili mnajivunia kitu gani haswa?
Yule CR7 wa Afrika tumuite tu. Haki ya Mungu. Kwenye yaani siku zote kwenye uongo, ukweli unakaa pembeni. Anajua yule jamaa mpira mno. Kwa sababu wewe angalia mikimbio yake kwanza. Uje mchezaji anajua mpira utamjua kwenye mikimbio. Mikimbio yake kwanza anatoa pasi ambazo ziko sahihi na pasi anaelekeza pasi nenda kwa Mudathiri Yahaya, pasi nenda pale kwa Mwamnyeto, pasi nenda kwa Djigui Diarra. Pasi zinakwenda kama zilivyoelekezwa kutoka kwa Max Nzengeli fundi. Na ndio maana hata leo tulikuja kwa kuchomekea. Sasa kwa hiyo shughuli tushaimaliza, masharti
Uko tayari hapo?
kazi imeisha. Kazi yenyewe imeisha na Al Merrikh huko walipo yaani watafanya mazoezi yani ya kujiua. Alafu sasa sisi yaani sisi usifanye mazoezi ya kujikomoa. Yaani sisi utakavyokuja ndivyo tutakavyokufunga. Kwa sababu umeangalia dakika 15 za kwanza walivyocheza, walicheza kwa approach ya kutufanyaje? Ya kutusoma. Na sisi tukaona kumbe wanatusoma, tukawa tunacheza sasa kama hatujui, kama Dodoma Jiji vile. Kipindi cha kwanza dakika 15 za kwanza kama Dodoma Jiji tu wabovu. Tukaambia waache sasa kutusoma sisi. Sisi Yanga ambayo yani timu tukicheza nazo hamna timu ya kutusoma sisi. Kwa hiyo tukawapigia mpira mdogo, walivyojichanganya tu kwenye mfumo, tukawawashia moto. Bomu la gesi unaambiwa.
Utofauti wa Profesa Nabi na wa Gamondi uko wapi?
Hawatofautiani sana, ila Gamondi nimemuona kwenye pasi nyingi. Anapiga pasi nyingi sana. Alafu sio mtu wa kuongea sana. Sio mtu wa kuongea, vitendo tu. Yaani hapo Al Merrikh na Wajakita Tanzania ambao Jumanne wana shughuli tena hapa, ambacho kimekuta wenzao siku ile wamekiona huko, yani huko wanaumiza vichwa. Tunaenda kuanza vipi hilo, tunaenda kuingia vipi pale? Mziki ambao kimataifa tumeshinda goli 5. Umeona? Yaani 8 kwa mtu mmoja. Alafu ligi kuu tumepiga mtu mkono hapo, yaani tumefungwa kwa mkono. Sasa ajifikia Masau Bwire huko alipo stress zishaanza kumjaa. Maana shughuli ya Yanga sio ndogo. Shughuli ya Yanga mchezo, yani aliyokuwa benchi na aliyoanza, yani bora aliyoanza kuliko aliyokuwa benchi. Wewe si umeona leo? Watoto wadogo ndio wamepiga mpira kina Nkane, kina nani. Kwa mimi timu yangu bwana kiukweli yani sasa hivi tunanenepa sana mashabiki wa Yanga.
Bwana, jana ameanza kwa mara ya kwanza, naweza kumzungumzia Yannick Bangala Litombo. Pengine labda nikimrudisha kunako kikosi cha Young Africans namba anapata.
Ai, sio kuwasha hujailamba, hatumtaki. Wakazi gani sasa? Wewe si unaona wewe namba 8 si umeona Mkude alivyoishika pale leo? Kakichafua vibaya mno. Kwa hiyo yeye huko alipoenda aende tu. Masuala kwanza kujilaumu, sio nirudi tena jamvi ulilolitupa alirudiwi. Kwa hiyo yeye kashaondoka, kaanza jana. Kwa hiyo wao wamebakia matopeni.
Na tumemwona akipiga pasi zake.
Mimi ni usu mimi, afu je Yanga ilivyo? Yanga kama jiko. Yanga kama jiko alichagui kuni. Yaani Yanga kama jiko alichagui mpingo, mwembe, mkorosho, wewe weka tu. Yaani ufundi anakuja kukuta hapo hapo.
Kwani kwa Simba mlifeli wapi?
Simba kwanza umesikia kuna nataka kukupa za ndani? Za ndani nataka kukupa sasa. Za ndani bwana, namba 6 kocha haitaki. Namba 6.
Sio kweli.
6. Unamjua? Namba
Yule ambaye walimuiba airport, ambao wenyewe mlikuwa mkimtaka.
so yule, kuna mmoja hivi kipindi anatambulishwa pale siku ya Simba Day alipiga piga mpira kichwani. Akajikuta sasa kocha hamtaki. Kwa sasa tunauliza tutawaambia nini mashabiki wakati sisi tulimchukua tukamtambulisha kwa mbwembwe. Alafu sasa kocha namba 6 haitaki.
Bwana tafutieni nyingi kwa sababu gani? Mbele wako wengi, nipunguzieni huyu. Nataka mchukue mmoja hata katikati pale maana amsaidie Chama. Za ndani nakupa hizo namba 6 wa Simba hawatakiwi.